Na hii ni sehemu ya 15 katika riwaya hii Najuta Kujiunga na Freemason. Na bila kusahau riwaya hii imeandikwa na mwandishi Kaka Kendi au Simba Mpole, ambaye unaweza kumpata kupitia nambari yake ya WhatsApp ni 0653410187 na kuleta kwako Dimtei. Na niseme tu karibu sana katika sehemu ya 15. Weka comment yako hapo sioni, au andika tu sijaona, au andika linki iko wapi, basi mimi nita ku reply hapo na linki. Basi ukigusa tena moja kwa moja katika akaunti yetu mpya, ambayo hiyo tutakuwa anawekea siri zote za wasanii kwa njia ya video kabisa. Utakuwa unajionea mambo mengi ambayo anayofanya na sitoweza kuogopa chochote, lazima nitakuwekea hapo. Tusubscribe kwa wingi ili niweze kuona tujae wengi, ili nikianza kuweka basi ni imani kila mtu atambue ukweli wote wa mambo. Hii sio tena vitu vya kuficha. Twende moja kwa moja katika sehemu ya 15. Nikiwa kwenye eneo lile ambalo halikujulikana kwamba ni duniani au ni kuzimu, niliweza kujionea mengi. Moja hapo ni watu niliotoa kafara duniani, pia makazi ya watu ambao yanayotofautiana sana na duniani. Ilikuwa ni vigumu sana kwangu mimi kuzoea eneo lile kutokana na namna ulaji wao yalinishinda. Nikawa nashindia mizizi na maji ambayo yalipatikana katika eneo hili. Basi wakati nipo kwenye pango lile, nilipokea maswali kwa wale niliowatoa kafara, akiwemo Abedi rafiki yangu na Tekla mke wangu. Abedi ananiuliza, kipi Kendi nilichokufanyia mpaka ukanitoa kafara? Machozi yanilengalenga kwa kuwa walinitia huruma, wapo uchi, nywele zimewaota tena wamepauka kwa kulimishwa duniani, na wakirudi eneo lile hawaruhusiwi kuogea maji yaliyopo eneo lile isipokuwa kunywa tu. Ilibaki nikiomba msamaha kwa machozi mbele ya Abedi, lakini hakuweza kunielewa hata punje. Tekla aliniuliza, umepata faida gani ya kunifanya msukule ile hali leo tupo pamoja hapa? Maswali hayo ni marahisi kifikra, ila ni magumu kuyajibu kutokana na kwamba pindi tulipokuwa duniani wawili hawa hawakuwahi kunitenda ubaya wote ule, ila labda iwe kisingizio changu. Bado nilizidi kuomba msamaha. Tekla aliniambia, hata sisi huku tulikuja na nguo kama wewe, lakini zilipochakaa tukajikuta tunaishi uchi kama wenzetu tuliowakuta. Hivyo na wewe ipo siku utaanika viungo vyako vya mwili kama sisi. Maneno ya Tekla yalinichoma, nikawaza kwani nimeshakufa au nipo hai? Na kama nimeshakufa mbona najielewa, mbona nakumbuka yale yote ya duniani? Nilivuta kumbukumbu kwenye Biblia ya Masonic. Ilikuwa ikisema kwamba kuna misukule ya aina mbili. Kuna msukule wa kufa na kuzikwa na watu, huyo hawezi kurudi duniani. Lakini kuna msukule anachukuliwa kimazingira, huyo anaweza kurudi duniani na kuishi kama viumbe wengine. Wakati mwingine unakuta mtu kapotea kwao wiki haonekani na watu wanamtafuta kila kona hawamuoni. Ndio inaitwa misukule ya kimazingira, na chanzo chake inatokana na kwamba kama kwenye ukoo wenu kuna mwanachama wa Freemason, basi ndiye anayekuchukua kimazingira ukamsaidia kazi za kule, baada ya hapo utarudi. Basi nilimlilia Lucifer anirudishe duniani, lakini alinipa sharti moja, kuwa endapo atanirudisha duniani nitamtumikia, kinyume na hapo nitabaki eneo lile nikisubiri moto wa jehanamu, kwa kuwa na mimi ni miongoni mwa watenda dhambi wakubwa. Niliwaza kwa kina, nikaona bora nirudi duniani nikamtumikia mpaka siku yangu ya kufa kuliko kukaa eneo hili lenye vyakula vya ajabu, nyama za kaburini, za maiti na visusio vya ajali za barabarani. Nikamwambia Lucifer, nirudishe duniani nitakutumikia, nimekubali. Lucifer akaniambia, kabla ya kukurudisha duniani nitakupeleka eneo lingine ili ukajionea mengi zaidi. Basi tuliondoka huku Tekla na Abedi wakinililia kwa uchungu, ama hakika ukiwa duniani itumie nafasi hiyo kumtukuza Muumba wako. Basi tulifika eneo lingine ambalo nalo ni la tofauti. Palikuwa na mchanganyiko wa Afrika na wazungu. Wengi walikuwa wakiimba, wengine wakipiga magita na wengine wakicheza staili za ajabu kweli. Lucifer aliniambia, hapa ndiyo panaitwa Masonic Music Fun. Yaani hapa mwanamuziki wa Tanzania ambaye ni Devil Worship Freemason anaweza kukutana na mwanamuziki wa bara lolote lile na kufanya kazi ya muziki bila shida kabisa.
Niliweza kumuuliza Lucifer, wanakuwa vipi sasa na ile hali kila mtu anakaa taifa lake? Lucifer alicheka na kuniambia dunia ni mengi na hapa ndiyo makutano yao, ila kazi wanaifanyia duniani. Nilikataa katu katu, akaniambia ila uniamini, katika video zao lazima kuna sehemu utakuta mtu yupo uchi au amevaa bikini. Yale ni mafunzo tunayopotosha kwa watoto pindi watazamapo na kujifunza mengi zaidi ya duniani. Ndugu yangu Mtanzania, Mkenya na wa taifa lolote lile unayesoma stori hii, hata siku moja usilalamike eti watoto wa siku hizi wanajua mambo ambayo wazazi wao hawayajui. Chanzo ni hizo television. Zamani mtoto ni wa wote, lakini siku hizi ukimwasa mtoto wa mtu juu ya maovu ayatendayo unatafuta kesi za kununua. Basi Lucifer aliniambia yapo maeneo mengi ningekupeleka, ila nakupeleka moja tu la mwisho kisha turudi duniani. Tuliondoka eneo lile moja kwa moja mpaka eneo kubwa lenye watu wengi waliovaa sanda zao. Katika kupepesa macho huku na huko, nilimwona mama yangu mzazi. Hapo chozi lilidondoka kutokana na maagizo yake aliyonipaga duniani nikashindwa kuyatekeleza. Bado nilikumbuka mama alivyosema kwamba ili upande wa Mungu kisawasawa na sio kutania. Ila pia neno hili nilijionea maajabu ya aina yake. Watu walikuwa mafungu mawili, Waislamu na Wakristo, walikuwa wakisujudu na wakisali bila kupumzika. Nilimuuliza Lucifer, hawa vipi hawachoki? Lucifer aliniambia hiyo ndio starehe yao kubwa, tena wana furaha ya ajabu. Cha kushangaza zaidi eti watu wale hawatuoni, ila sisi tunawaona vizuri bila shaka. Lucifer akaniambia hata Mungu anawaona ila wao hawamuoni, na hiyo amani na furaha wanapata kutoka kwake. Lucifer aliniambia sasa turudi duniani. Nikamuomba kama itawezekana niongee na mama yangu japo kwa dakika 5 tu. Mama aliitwa nje ya eneo lile, ndipo sasa akaniona na mimi nikamuona. Mwisho katika sehemu ya 15. Sehemu ya 16 nitakuwekea hapo mpenzi mtazamaji. Usisahau tu kusubscribe, weka comment yako hapo kuhusiana na hili. Sina la ziada, Amdepo Mtei. Usisahau kusubscribe katika akaunti yetu ile nyingine, andika tu sioni, basi mimi nitakuwekea link hapo mzee. Bye bye.